Ndio mtu akuwe soja yenyewe inamaanisha alikosa akili kabisa.
Akishua.
Yaani mtu amekaa tu akaanalyze ati mawatchman hawafai, ati mtu kama ni watchman hana akili. Kwani huyu Kenya Prince anafikiria watu aje? Eh? Na si kila mtu aliumbiwa kazi yake jamani. Kuna mtu ambaye hawezi kaa tu hivi ati aseme mimi najiandika ama aseme mimi nafanya kitu fulani, ama si kila mtu mwenye ako na ability ya kufanya kenye mwingine anafanya. Yes, my name is DJ Twins 254. Yani mi nimeshangaa tu sana, huyu msee ameangalia tu akaona eti masolja ama hawa watu wanalinda hawafai, hawana akili. Sasa yeye ndo ako na akili kabisa, ati juu ako na do. And surely, surely, hebu sikia huyu msee venye anaongea upumbavu na ujinga akiwa huko kwa Oga Obinna. Hebu sikia.
Ndio mtu akuwe soja yenyewe inamaanisha alikosa akili kabisa.
Akishua.
Wacha ni Obi, siko ubaya, siko ubaya, let's be honest. Sawa? Unadhani ndio mtu ifikie wewe ni soja? What does that mean?
No, sometimes it's just desperate times, different desperate measures. There's no jobs.
Bro, Let me tell you, Let me tell you the truth.
Si kila mtu usoja ni fala.
Unaona ufike kabisa wewe ni watchman. Wewe ni ng'ombe na mimi siwezi kwenda. Watchman.
Ai. Dapa alikuwa watchman, mtumishi alikuwa watchman. Mimi nimeilala nje na uochi.
Kulala nje na watch ni different.
Nilijaribu tu one day nikaona kidogo tricky.
Exactly. Juu because unajua mbona juu unge reason.
Haje sasa.
Ndio mtu afike tu yeye kazi yake ni watchman full time.
No, there are people who love it. Anapenda kukaa nje usiku.
Anyway, me I like I don't actually, let me tell you something.
But there are also people situations.
Me, I ain't gonna lie to anyone here. I don't like people when you're na opinions over people's lives all through. Na ukiangalia maisha there is
So huyu mjamaa yani, ai mazee, hiyo kitu yani inaudhi, inaudhi. Haifai kuona watu wengine wako chini, hufai kuona watu wengine hawafai, eh? Sio ability kama yako, kama we Mungu alikupangia hii njia ndo utapitia na ufaulu, eh? Sio kila mtu anapitia hiyo njia yako, unacheki. Kila mtu ako na njia yake mm. Na as long as analetea, yani familia yake anailetea chakula, inakula iko sawa, basi we mbona unaingilia business ya mtu ati unasema ati masolja wote wenye wameandikwa mm? Eti wewe unafanya kazi ya usolja, we hauna akili aje sasa mm? Ati juu yeye amemade money ama ako na pesa, sasa unaona wengine ni wafala wakifanya kazi ya watchman mm? So ataenda hivi hivi akiona wenye wanachoma mahindi, wenye wanafanya vitu zingine anawadharau. Ai walai, mbona huyu mjamaa ako na ufala, eh? Mi hiyo kwangu naona ni ufala kabisa. Haufai kudharau mtu kazi yake juu wewe humpatii pesa, hakuna kitu unamshughulikia. So jamaa alienda tu kwa Oga Obinna kuambia eti masolja ati hawana akili mm. Surely hiyo nimepingana nayo vibaya sana na nimesikia vibaya kudharau kazi ya msee. Nacheki kama mjamaa ameandikwa, unafaa umuappreciate cause huyo msee asipofanya hiyo kazi obvious anaweza kuja huko kwa barabara venye anatembea kwa barabara amuhande amuibie, lakini unaona hiyo kazi ameandikwa hapo achunge inamkeep busy, inamkeep busy mbaya sana, na anaprovidea familia yake, hawezi fikiria, hawezi kuwa ni ile mind ya kuibia msee, unacheki. Lakini huyu Kenya Prince mazee, hapo hapo hajanibamba surely. Hata venye wasee wa umtusi hawana mtusi na reason, cause huyu mjamaa pia naye yeye ndo afikiri kabisa, cause kila mtu ako na ile capability yake, ya maisha. Kuna msee hata ukimwajiri umwambie fanye hii biashara hawezi, lakini yani umempea pesa umwambie sasa nimekupea 10 million ndo hii ama 100,000 ndo hii, fanyia biashara, ama umemfungulia biashara amwambie hii ni yako, fanya manage, Hawezi, cause hayuko kwa hiyo ability, lakini maybe akiandikwa somewhere atakuwa na hiyo ability ya kufanya hiyo kitu, na cheki. Sasa huyu mjamaa badala ya reason kama mtu mzima na reason kama kuku. Walai, mi sasa hiyo ndo nasema na reason kama kuku, cause si kila mtu akona ability ya kufanya kenye mwingine anafanya, unacheki. Ndio maana watu unaona kama hapa kwa internet kuna msee ako na followers wengi, wasee wamempenda cause anafanya hiyo kitu yake iko better than others. Kuna msee yeye tu kazi yake ni kuangalia content za wengine cause yeye ako hapo hawezi fanya anything, hana content, hana anything, ama hawezi yeye tu aajiriwa, amke asubuhi aende afanye kazi yake, arudi basi ajifurahishe, asikize mawaidha mawili matatu kwa internet hivyo. Lakini sasa wewe unajua wewe umefanya forex, sasa unataka kulinganisha kila mtu, kila mtu ako na hiyo ability ya kufanya kama wewe venye unafanya, so unaamua tu kuwatusi. Ah, maana hiyo imenikatia. Hata kama YouTube, TikTok, hii ni kitu yenye haifurahishi huyu msee venye ameongelea, unacheki. Kwa hivyo wacha niombe msamaha, lakini mimi haijanifurahisha personally, haijanifurahisha venye huyu msee anaongelea huyu msee, venye anaongelea wasee wanafanya job za watchman. Kwa hivyo ataendaenda hivyo hivyo aanze kudharau wasee wengine. Na hajui kama hata huyo huyo watchman ndo anaweza msaidia kesho, anaweza kuwa ameenda akafanyika kitu hapo na yeye atakuta huyo watchman. Sasa huyo msee labda asikie hiyo story, amedharauliwa hivyo, sasa atamwachanisha hapo wallahi. Yes, my name is DJ Twins 254. Consider subscribing. Kipindi ni The Real Story, The Real Story, The Real Trend zenye zina trend. Kama leo tumepatana na huyu msee Bogus, anaamua ongee venye anaongea kitu yenye haiko na sijafurahia kabisa, sijafurahia kabisa. Hao wasee wana look down wengine, hawakuwagi poa, badala ya kupatia wengine motisha, but wewe unamfanya ajisikia hayuko kwa dunia. That is wrong and wrong, wrong, wrong kabisa. Yes, kumbuka kushare na comment kwa hii video. Wewe kwa maoni yako naona aje huyu msee venye anaboronga, venye anasema ati masolja hawana akili, hiyo ni right ama ni aje? Kwa maoni yako hapo chini. Yes.